Jina langu ni Judith Salvio Kapinga, ni mbunge wa vijana na naibu waziri wa nishati. Kuelekea siku ya wanawake kwa mwaka huu wa 2025, ambapo kauli mbiu ni wanawake na wasichana tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Haki, usawa na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi vinaendana moja kwa moja na uboreshaji wa sekta za msingi kwenye jamii. Tulikotoka na hapa tulipo kama taifa, kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana kwenye kuboresha ustawi wa wanawake. Wizara ya Nishati chini ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, kwa kweli kuelekea siku hii ya mwanamke duniani tunajivunia jitihada zinazofanyika katika taifa letu hususan katika kulinda haki, usawa na kuwawezesha wanawake kiuchumi. Tumepeleka umeme kwenye vitongoji zaidi ya vitongoji 33,000, lakini kupitia nishati safi ya kupikia ambayo ni ajenda ya Mheshimiwa Rais, kupitia programu mbalimbali tumepeleka mitungi karibia 420,000 ya ruzuku, lakini majiko banifu 200,000, majiko ya umeme na kupitia taasisi zingine hususan STAMICO, mkaa ule Rafiki Briquettes unasambazwa, yote kwa ajili ya kuboresha ustawi wa mwanamke na kuongeza thamani yake katika kujihusisha na shughuli za maendeleo katika jamii. Pamoja na sekta ya nishati, leo kupitia sekta ya elimu, kupitia sera ya elimu bure kumeongezeka idadi ya wanafunzi wa kike mashuleni. Kupitia sekta ya afya kwa uwekezaji wa kwenye vituo vya afya na kuboresha huduma umewafanya wanawake wapate uhakika wa kuendelea na shughuli zao za uzalishaji, kwa sababu wakipata changamoto za kiafya wanapata matibabu stahiki. Na kwa hapa tunaendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa tuzo ya Goalkeepers Award ambayo imepelekea kupunguza vifo vya uzazi kwa 80% na vifo vya watoto chini ya miaka 5 kwa kila vizazi 1,000.